Naam, ni kikosi cha jeshi la zimamoto na uokozi kikiongozwa na kamanda wa mkoa huu Goodluck Zelote ambao wamefika katika stendi hii ya Msamvu kwa ajili ya kufanya ukaguzi, pia kutoa elimu kwa madereva na abiria ambao wanatokea katika kituo hiki cha Msamvu kuelekea katika mikoa mingine. Na katika ukaguzi huu magari zaidi ya 41 yamekutwa na makosa ikiwemo kutokuwa na vifaa vya kuzimia moto, ambapo mpaka sasa magari haya yamezuiliwa mpaka pale watakapokuwa na vifaa hivi ndipo watakaporuhusiwa kuendelea na safari. Tumezungumza na kamanda wa jeshi hili la zimamoto kutaka kujua labda ni kitu gani haswa ambacho wanaenda sasa kukifanya nje ya kutoa elimu kwa abiria na madereva wanaotokea katika kituo hiki cha Msamvu.
Tuko katika maadhimisho ya wiki ya zimamoto ambapo kilele chake kinakuwa ni tarehe 4, siku ya mzimamoto duniani, wanasema International Firefighters Day, ambapo tunahitaji kutoa elimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi ya majanga ya mioto ambayo yanatokea, lakini na majanga mengine kama vile magari. Tumeshashuhudia wananchi wanabebwa, magari yanabebwa na maji, watu wanalazimisha kuvuka kwenye maeneo ambapo maji yanapita kwa kasi na wanapata hatari ambayo inagharimu maisha na mali. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili, lengo kuu ni kutoa elimu kwanza, watu wajue majukumu ya jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini pia namna gani wafanye kwa ajili ya kuzuia matukio ya moto yasitokee, na yanapotokea wachukue njia gani sahihi ambazo zitakuwa zinasaidia kwa ajili ya kupunguza madhara ambayo yanaweza yakatokea. Lakini pia tunahitaji kuhamasisha jamii kuhakikisha kwamba wanakuwa na vifaa vya kuzimia moto katika maeneo yao mbalimbali, katika vyombo vya usafiri na usafirishaji, ikiwa ni lengo ni kuhakikisha kwamba moto unapotokea mtu anaweza akafika akachukua kile kifaa kwa wakati na akazima ule moto kabla madhara hayajawa makubwa, kwa sababu matukio mengi tunayoyakuta barabarani, unakuta gari linaungua, ni kwamba unakuta hawana kifaa, na kama anacho kifaa labda kinakuwa hakiko sahihi au kime expire, kwa hiyo anashindwa namna gani ya kuweza kuzuia ule moto. Kwa hiyo tuko hapa katika stendi hii, tutakuwepo kwa wiki nzima kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hii kwa abiria, lakini pia madereva na wale wahudumu wa mabasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza matukio haya ya mioto. Kwa leo tumeshafanikisha kukagua magari 81 ambapo ni magari makubwa haya mabasi, lakini na haya magari mengine ya abiria madogo madogo haya. Na tumebaini magari 41 yalikuwa na makosa mbalimbali ikiwemo kutokuwa na vifaa vya kuzimia moto, lakini pia baadhi ya vifaa vilikuwa ni vibovu na makosa mengine madogo madogo. Mtu anakuwa na kifaa lakini hajui namna ya kukitunza na namna ya kukitumia. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu, na hao ambao wamekutwa na makosa ya kutokuwa na vifaa au vifaa vibovu tumewazuilia ili wahakikishe kwamba wanapata, kuna sosi ya kuweza kupata hivi vifaa kwa sehemu ya karibu hapo. Kwa hiyo tunahakikisha wanapata hivyo vifaa kwanza na wanakuwa na elimu ya namna ya kuvitumia, ndio waendelee na safari yao kwa ajili ya kuhakikisha usalama wao na abiria waliowabeba pamoja na vyombo vyenyewe.
Lakini pia tumezungumza na abiria kutaka kujua ni manufaa gani haswa ambayo wameyapata kupitia elimu hii ambayo imetolewa na kikosi cha jeshi la zimamoto kwa madereva na abiria wa kituo hiki cha Msamvu.
Kwa jina naitwa Elia Anthony, ni kiongozi wa umoja wa madereva wa Noa Morogoro Tuliani. Tunafanya shughuli zetu hapa maeneo ya Msamvu. Tunashukuru jeshi la zimamoto limekuja kutupa elimu, na sisi tutawapa elimu wenzetu ambao hawapo mahali hapa pamoja na abiria zetu. Wachukue tahadhari kulingana na moto unaweza ukajitokeza kati ya betri au chochote kinachotokea ndani ya gari, iwe rahisi kabla wao hawajaja, tunakuwa tumeuanzisha sisi kuuzima.
Labda kabla ya elimu hii hali ilikuwaje?
Kabla ya elimu hii, karibu gari nyingi sana walikuwa wana uzembe, wanavyo lakini vina expire, lakini kwenda kuvifuatilia tena vinakuwepo hakuna, vipo tu kwenye gari.
Elimu hii ya namna ya kuzima moto hakika inahitajika kwa abiria na madereva. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya.